Ukuu, ubilionea, utajiri ni vitu ambavyo vimeumbika kwa ajili yako, si mtu mwingine yeyote. Nataka nikuulize wewe, una shilingi ngapi mfukoni? Una pesa kiasi gani kwenye akaunti yako? Na unamjua Mungu kwa kiasi gani? Inachekesha na inahuzunisha kwamba unakuta hauna pesa na haumpendezi Mungu. Maisha yako hapa duniani umeumbika kuwa tajiri, na ukishakuwa tajiri umpendeze Mungu, na hata kabla ya kuwa tajiri umpendeze Mungu. Pesa na dhahabu ni mali ya Bwana. Sasa kwa nini wewe hauna pesa hiyo na hauna dhahabu hiyo? Mungu anasema atavifanya vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa vikujie. Wewe kwa nini hauna mpaka leo? Maisha yako lazima ujue kanuni na mahesabu ya kupata utajiri hapa duniani. Utajiri pekee na namba moja ni kumjua Kristo na kumfanya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu yeye akupe hekima na ufahamu wa kuweza kuvutia utajiri kuja kwenye maisha yako. Petro kabla ya kumjua Kristo alikuwa maskini, lakini baada ya kumjua Kristo akawa tajiri. Watu wengi, mama mjane, baada ya kumjua Kristo akawa tajiri. Chukulia mfano wa watu wengi sana ambao walikuwa hawana mwelekeo, lakini baada ya kumjua Mungu wakaanza kupanda viwango. Na wewe leo kuna siri ambayo bado hujaipata, ni kwamba ukishaanza kumjua Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wako bila kujali wewe ni wa dini gani, na kupa uhakika historia ya maisha yako itaanza kubadilika. Hutakiwi kuanza kujisumbua, kujiuliza maswali, sijui nianze lini, wapi, saa ngapi. Unapomkiri yeye, yeye anaanza kujifunua kwenye maisha yako. Mungu haangalii dini yako, Mungu haangalii cheo chako, Mungu haangalii kabila lako, anaangalia imani yako. Ndio maana kipindi kile akawaambia dini iliyo safi na isiyo na taka ni kuangalia yatima na wajane. Hajasemea Uislamu, hajasemea Ukristo, wala hajasemea chochote kile. Ukiwa ni Muislamu, ukiwa ni Mkristo, ukamtii na kumkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kupa uhakika historia ya maisha yako haitobaki kama ulivyokuwa. Maisha yako muda mwingine usianze kuchanganyikiwa msaada utatoka wapi. Kumbuka, msaada uko katika Bwana azifanyaye mbingu na nchi. Maisha yako, jua mahesabu ya kiroho, usiteseke bure hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.